Nataka leo tuangalie maneno ya kiunabii ambayo yamenenwa katika kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 12 ama mstari wa 6. Haya maneno ya kiunabii, kuna jambo ambalo tunapaswa kila Mkristo alijue, ni kwamba kama Yesu alivyosema katika kitabu cha Mathayo 4:4, alisema mwanadamu ataishi kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Bwana. Haijalishi litakuwa neno ngumu ama neno jepesi, lakini Biblia inasema kwamba mwanadamu ataishi kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Bwana. Kwa nini niseme hivi? Kwa mfano, ukienda kwa ndugu zetu ambao wanaabudu siku ya Jumapili, hawawezi kuguza kitabu cha Danieli ama cha Ufunuo. Kwa nini? Maana ni unabii ambao hawajaweza kufunuliwa ama hawajaweza kutafuta ili waweze kujua tafsiri yake. Lakini kile tunapaswa kujua siku ya leo ni kwamba Biblia inatuambia mwanadamu ataishi kwa kila neno, haijalishi ni nyepesi ama ngumu. Kila neno ambalo limeandikwa kwa hiki kitabu ambacho kinaitwa Biblia halijaandikwa kwa manufaa ya malaika ama kwa manufaa ya mimea ama manufaa ya chombo chochote ulimwenguni, bali ni kwa manufaa ya mwanadamu. Kwa hivyo ni jukumu letu tuweze kuliangalia kila neno, kuangalia kila neno ambalo liko katika maandiko matakatifu na tuweze kulifahamu zaidi na zaidi. Kwa hivyo nitaweza kusoma mahali ambapo ninatoa mada yangu, na ni jambo ambalo sio Mkristo, yaani sio Wakristo wengi ambao wanaweza kulielewa hilo neno. Kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 12, hapa tunapata mapigo saba. Kuna mapigo ambayo yataweza kutokea baada ya pindi mlango wa rehema utakapofungwa. Kuna mapigo ambayo yatakuja kutokea ambayo ni mapigo sita. Haya mapigo sita yatapigwa akina nani? Hawa ambao watakao yapokea mapigo sita, hawa mapigo saba ndio akina nani ambayo yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo 16? Ni wale ambao watakuwa wameasi sheria za Mungu. Kwa hivyo tunakuja kuangalia katika pigo la sita ambalo hapo ndipo kuna utata kwa Wakristo wengi kulifahamu. Inasema, na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Yaani Biblia inasema malaika wa sita atainua kitasa chake juu ya mto ule mkubwa uitao Frati, ili maji yake yakauke, ili kwamba njia itengenezwe ya wafalme wapitao mawio ya jua. Swali ni je, huu mto Frati ndio tutaangalia ni nini? Maana hatuwezi, mto Frati kuna pointi ambayo tunapaswa tuiangalie. Huu mto Frati kwanza kabisa tujue si ule mto ambao unapatikana sehemu za Europa huko. Sio huo mto ambao umenenwa katika maandiko, bali sio mto wowote ambao unapatikana duniani. Tunakuja kuangalia mbona tunasema sio huo mto na mbona tutaangalia ni mto upi. Ndio maana lazima tuweze kuchunguza maandiko kwa kina ili yaweze kutufunulia. Sasa swali la kwanza ambalo tunapaswa tutembee kwalo, kwa nini tuseme huu mto Frati si mto ambao unapatikana duniani ama sio mto wowote ambao uko sehemu zozote? Hilo ndilo swali. Na jibu ni kwamba haya mapigo saba kwa malaika watatu, kitasa chake atakimwaga katika mito na mito yote itaishia hapo. Kwa hivyo kama watatu wamemwaga, malaika watatu wamemwaga kitasa chake juu ya maji, ni kumaanisha huyu mwingine sasa wa saba, wa sita ambaye anamwaga kitasa chake, wakati umeutwa mto, haijamaanisha ni mto ambao tunaujua. Sasa acha tuweze kusoma huyo malaika ambaye ni malaika watatu. Katika kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 4 inasema, na huyo malaika watatu akamimina kitasa chake juu ya mito, na chemichemi za maji zikawa damu. Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi. Kwa hivyo kwa malaika watatu atamwaga kitasa chake juu ya mito na chemichemi za maji. Mito yote itageuka na kuwa damu. Ikigeuka ikiwa damu, hiyo ni mito tena.
Swali kwenu, hiyo ni mito tena? Itageuka yote ikuwe damu. Kwa hivyo hiyo ni thibitisho dhahiri kwamba huyu malaika wa sita ambaye anakausha mto Frati aongelei huu mto ambao uko duniani, bali huu mto ambao unakuja kukauka, huu ni mto ambao unalinganishwa. Maana katika maandiko Mungu ananena nasi kupitia mifano. Ukisoma kitabu cha Hosea ni 10 mstari wa 12, Mungu anasema nimenena nao manabii kupitia mifano nimenena nao kwa ndoto kupitia mifano. Kwa hivyo ndio utakuta kwa Ufunuo kuna mnyama ambaye anasimamia uongozi. Utakuta maji yanasimamia watu wengi. Kwa hivyo ndio maana tunapopata mifano kwa Biblia lazima tuweze kutoa huko huko kwa Biblia, tujue Mungu anapoongelea mifano anamaanisha nini. Tuangalie sasa kwa nini tuseme kukaushwa kwa mto Frati sio kukaushwa kwa mto wa kawaida, bali ni kukaushwa kwa mafundisho ya uongo. Tuweze kusoma kitabu kinaitwa Ufunuo ni 12 mstari wa 15. Inasema, na njoka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwana. Sasa ukiruka kwenye fungu la 17 inasema, njoka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao waliosalia. Hapa tunaangalia sasa, hii ni vita kati ya shetani. Ukisoma hiyo 12:9 utapata njoka ni shetani, ni yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na shetani. Kwa hivyo kuna vita ambayo anafanya na huyu mwanamke ambaye anapatikana katika kitabu cha Ufunuo 12, ambaye kwa wakati wenu mtaweza kusoma zaidi, ambaye utapata mwanamke katika maandiko anasimamia kanisa takatifu ambaye ni mwanamke aliye safi. Sasa sikiza vile sasa Biblia inaelezea kuhusu huyu mwanamke, huyu joka na mwanamke. 15 inasema nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma na huyo mwanamke maji kama mto. Inaendelea kusema maji kama mto ule, nchi ikamsaidia. Nitaweza kurudia. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule, nchi ikamsaidia mwanamke. Huyu nyoka ni shetani, ametoa maji kama mto ili aweze kumbeba huyu mwanamke. Tunaposoma katika historia ya kanisa, naomba tuwe pamoja hapa ili tukaweze kuelewana, maana hapa kama utakuwa makini kabisa hapo utaweza kuelewa. Tunapoangalia katika historia ya kanisa ama katika kanisa katika vipindi vingi, shetani alikuwa anapigana na kanisa kupitia nguvu zake ama nguvu zinaitwa physical strength. Alikuwa anawaangamiza watakatifu na kuwaua. Ndio unakuta alisababisha mitume wote wakauawa wote. Lakini shetani alipoona kwamba sawa, nitawaua, nitawapika visasi na watakufa, lakini wakikufa wanakufa wakiwa watakatifu. Akiua mmoja wanakoka watu 1000. Kwa hivyo akaona hii vita ambayo ameanzisha haitafaulu. Hapo ndipo sasa Biblia inataja kwamba ameamua, amepigana na huyu mwanamke, akaona amuwezi, akatoa maji katika kinywa chake, maji kama mto, ambayo sasa kuona hatawezana na hiyo vita kupitia mbinu ya kuangamiza, alitafuta mbinu ingine ambayo ni mbinu ya mafundisho ya uongo. Akafungua dini mingi ulimwenguni, na ndio maana unaona wakati wa Yesu dini ilikuwa moja peke yake, dini ambayo ilikuwa imeshikiliwa na Yesu. Sasa akaleta dini mingi, akawapatia mafundisho ya uongo, ili kwamba wewe upotoke katika uongo, ukifa uingie jehanamu. Sasa hiyo ndio inalinganishwa na Biblia katika kitabu cha Ufunuo kama mto Frati, yaani mafundisho ya uongo. Kwa hivyo wakati mto Frati unapokauka, ni mafundisho ya uongo ambayo yanakauka. Maana kuna kitu tunapaswa tuelewe. Kifo cha kwanza duniani, vita ya kwanza ama chuki ya kwanza duniani iliyotokea, ilitokea dhidi ya ibada na ingine. Tunakumbuka kisa cha Kaini na Abeli. Kaini aliweza kumuua Abeli kwa sababu moja peke yake, kwa sababu ya kutofautiana katika mambo ya ibada.
Hakuna aliye wa kwanza kuangamiza mwenzake, hakumwangamiza kwa sababu ya walikuwa wanapigania kitu cha dunia hii ama pesa ama mashamba. Hapana. Walikuwa wanapigania mambo ya imani ama mambo ya dini, na ndio Kaini akaweza kumuua Abeli. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni shetani alikuwa anaendelesha mafundisho yake kwa kipindi hicho. Sasa wa leo anatumia ile inaitwa spiritual war, anawapiga kiroho, na ndio maana unaona mafundisho ya uongo ameyanjaza nayo, ndio katika hilo pigo la sita yataweza kukauka. Swali ni je, kwa nini mto Frati ukauke ili kwamba njia itengenezwe ya wafalme watakao wapitao katika mawio ya jua? Kwanza kabisa tujue wafalme wapitao mawio ya jua ni akina nani? Hawa wafalme ni Yesu na jeshi lake watakapokuja duniani. Sasa mbona hilo pigo la sita likausha mafundisho ya uongo kwanza ili Yesu aweze kuja? Tuweze kusoma katika maandiko, maana unakuta katika pigo la nne watu wataanza kumtukana Mungu na kumkenjeli kwa sababu ya kuachilia mapigo. Na sababu itakayofanya mambo hayo yatendeke ni sababu gani? Sababu ya kwamba itakuwa kuna watu wa leo wako katika uongo lakini hawajui wako katika uongo. Wao wanamuamini Mungu na wanasema Mungu ni Mungu na ambaye wanaabudu katika ibada ambazo wanaenda. Kuna kitu tunapaswa tujue ni kwamba wokovu umetengenezwa na misingi miwili. Msingi wa kwanza ni ushuhuda wa Yesu. Lazima ili ukue umeokoka lazima umwamini Yesu. Na ndio unaona watu wa leo wengi kile kitafanya wapotoke, wanamwamini Yesu peke yake. Msingi wa pili ni sheria za Mungu. Hii inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12. Inasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu wale wanaozishika sheria za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Wokovu umetengenezwa na hizo nguzo mbili. Kwa hivyo ukimwamini Yesu ukose kushika sheria zake, ujue wewe utapotea. Ukishika sheria zake ukose kumwamini Yesu utapotea. Kipindi cha Wayahudi kile kilifanya Wayahudi wakapotoka na ambacho kilifanya Wayahudi wakakosa kujua kweli. Walishika sheria wakakosa kumwamini Yesu. Kipindi cha leo sasa, kipindi cha leo hii wanamwamini Yesu, wanakosa kushika sheria za Mungu. Haki ziliondolewa. Ndio maana Yakobo anatuambia ukivunja moja ni sawa na yule amevunja zote. Kwa hivyo wanahesabiwa wote ni wavunja sheria. Kwa hivyo lazima tuangalie sababu ya mto Frati ama mafundisho ya uongo yakauke kwanza, ili njia iweze kutengenezwa ya wafalme wapitao mawio ya jua. Nafikiri tuko pamoja. Inaeleweka, si ndio? Ufunuo 16 mstari wa 8 inasema, na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa mauguzo, likapewa kuwauguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakauguzwa mauguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo. Wakati hili pigo la nne linapomwagwa kwa walimwengu, na kwamba tumepata kujua wale watakaopigwa na haya mapigo saba ni watakatifu, si ndio? Ati ni watakatifu? Sio watakatifu jameni. Wale watakaopigwa na haya mapigo yote ni wale ambao sio watakatifu, ambao wameasi sheria za Mungu. Unaona? Kwa hivyo watakapopigwa na haya mapigo yote, kuna wale ambao maelfu na maelfu ambao walioaminishwa kwamba Mungu aliondoa sheria zake na wakakaa katika imani hizo na hawakutaka kujua zaidi. Sasa ni wao wanamtukana Mungu, wanasema ni Mungu aina gani? Sisi tumekenjeli kwa sababu kuna wakati utakuja watakatifu ambao wanashika sheria za Mungu watapigwa, wauawe, mali zao zichukuliwe. Sasa wanajiuliza si kwa sababu waliwatendea hayo wakijua kwamba wao ni watenda dhambi. Sasa watauliza, huyu Mungu, si tumeua wale ambao hawakuwa wanamtumainia Mungu tukawakenjeli, itakuwaje na sisi anatuadhibu? Badala ikuwe wale ambao walikuwa waasi na watenda dhambi ndio wanaadhibiwa. Hicho ndicho kisanga kitakachokuwa katika hizo nyakati. Sasa ndipo Mungu lazima aweze kuwaonyesha kwamba yeye ni mwenye haki na bali awaadhibu kwa jinsi ya kuwaonea. Sasa ndipo Tumepata sasa wanamkejeli, wanamtukana na kumtendea mambo hayo yote. Kwa hivyo ndipo sasa hayo mafundisho ya uongo walioaminishwa kwamba Mungu ametoa sheria zake na mengine mengi yataweza kukauka hiyo siku, na waweze kujua, oh, kumbe yale tuliyoaminishwa yalikuwa ya uongo. Sasa hapo ndipo itanibidi niweze kuchukua kitabu cha Roho ya Unabii kinaitwa Pambano Kuu, niweze kukisoma. Ukurasa wake ni wa 528. Inaelezea zaidi, inasema wakati maneno haya ya tumaini takatifu yatakapopanda kwa Mungu, mawingu yanasukumwa nyuma. Sasa ni wakati sasa watu wanamtukana Mungu wasio watakatifu na kutusi jina la Mungu. Sasa inasema wakati maneno haya ya tumaini takatifu yatakapopanda kwa Mungu, mawingu yanasukumwa nyuma na mbingu zinazong'aa zinaonekana zikiwa na utukufu usioelezeka, zikitofautiana kwa kila upande na anga ili jeusi na linalochafuka. Utukufu wa jiji la mbinguni ukipepea kutoka kwenye malango yasiyofunguliwa kidogo. Sasa sikiza hapa vizuri. Hapa ndipo Mungu anawafunulia sasa ukweli wa saa, ukweli ambao ni ule ambao hawakuwa wanaojua na ndio maana walikuwa wanamkejeli. Inaendelea kusema, alafu ukaonekana mkono angani ukiwa umeshikilia mbao mbili za mawe zilizofungwa pamoja na nabii anasema, mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu mwenyewe ndiye mwenye haki. Sasa nabii ananakili kitabu kinaitwa Zaburi 50 mstari wa 6, ambapo Daudi alionyeshwa hili tukio, na ndipo akasema mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu mwenyewe ni wa haki na ndiye ni hakimu, ndiye mwenye haki. Inasema sheria hiyo takatifu na haki ya Mungu ambayo litatangazwa kama kiongozi wa maisha katika magurumo na moto huko Sinai, sasa zinaonyeshwa kwa mwanadamu kuwa ndio kanuni ya hukumu. Zile sheria wataonyeshwa, maana walikuwa wamezikana sheria. Nimekuambia katika hizi nguzo mbili za wokovu, ambayo nguzo moja ni sheria za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Wakaamini ushuhuda wa Yesu, wakakosa sheria za Mungu. Kwa hivyo Mungu anawadhihirishia sasa matukio ambayo yanayowatukia ni wao wenyewe wamejitendea hayo, bali sio Mungu hajawatendea haki, amewatendea ama amewalipa kulingana na matendo yao. Kwa hivyo shetani anatoa nguzo moja ili ukikosa nguzo moja ajue wewe umeangamia katika mauti. Sasa Mungu anawadhihirishia katika zile mbao ambazo zilionyeshwa na Musa wakati wa Sinai, ambazo zimeandikwa amri 10, zinatumika kama kanuni za hukumu, kwamba Biblia inasema usiue, wewe uliua. Inasema usivunje siku ya Sabato, wewe haukuitakasa ulivunja. Inasema usifanye hivi, nao ulifanya. Usiabudu masanamu, na wewe ulikuwa nayo. Hapo sasa inatumika kama kanuni ya hukumu. Inaendelea kusema mkono unazifungua mbao hizo, na hapo maagizo ya amri 10 yanaonekana kana kwamba yameandikwa kwa kalamu ya moto. Hapo ndipo ulimwengu unagundua, oh, kumbe sio Mungu atutendei haki, bali ni wale walimu waliotufundisha. Sasa hapo ndipo ulimwengu wote unafadhaika, unawacha kumlaumu Mungu na kumtukana Mungu na kugeukia sasa wahubiri wao, wale waliowafundisha kwamba Mungu alitoa sheria zake, wale waliomfundisha kwamba Mungu hakueleza misingi kabisa kabisa, misingi ya maandiko, wale waliotumia kanuni zao kufundisha washiriki. Sasa washiriki wanageuzia ile hasira yote walikuwa wamemuelekezea Mungu. Hapo ndipo linatimia andiko limeandikwa katika kitabu cha Yeremia 25 mstari ni wa 34. Tutaweza kusoma tuone jinsi unabii utakavyotimia mpaka siku za mwisho zifike. Kitabu cha Isaia ama kitabu cha Yeremia mstari wa 25 34. Hapo ndipo hilo andiko sasa linatimia. Mungu anasema inasema Na Wafalme nafikiri ni 34 inasema, pigeni yowe enyi wachungaji na kulia na kugaagaa katika majivuno yenu, enyi mlio hodari katika kundi, maana siku za kuuawa kwenu zimetimia kabisa, nami nitawavunja vipande vipande, nanyi mtaanguka kwa kama chombo cha anasa, nao wachungaji watakuwa hawana njia ya kukimbia. Hiyo siku sasa wale wachungaji waliofundisha washiriki wao kwamba sheria za Mungu ziliondolewa, ile hasira sasa ya washiriki inaelekezwa sasa kwa wachungaji. Hapo ndipo sasa ili andiko linatimia, na ili andiko halijatimia wala halitatimia mpaka huo wakati ufike, pindi mlango wa rehema tu utakapofungwa. Hapo ndipo vita itakapoanza. Hapo ndipo vita inaanza, ama pigo la Mungu la saba linaanza sasa kwa wahubiri ambao waliofundisha jinsi isivyofaa. Mungu anawapiga pigo kupitia wale ambao waliowaaminisha. Hapo ndipo Mungu anawapiga. Inaendelea kusema wala walio hodari katika kundi hawataokoka. Hiyo siku hawataokoka wala hawataweza kutoroka. Wataweza kupigwa pigo la kifo. Na ndio maana Yeremia anarudia tena kitabu cha 23 hiyo Yeremia mstari wa kwanza, ole wao wachungaji wanao haribu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkuenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu. Tuko pamoja? Mungu anawaambia angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu. Hapo ndipo hilo andiko linatimia. Mungu anawaadhibu kupitia wale wachungaji. Dada White anapoongea anajaribu kutoa maono zaidi jinsi hiyo siku itakavyokuwa. Kwanza kabla sijasoma hapo, nataka nisome hii ukurasa wa 528 inasema, inaelezea washiriki sasa wenye fadhaa zaidi. Inasema walikuwa wamekazana kuwasilisha watu, ni wachungaji sasa. Sikiza kazi ambayo Dada White aliona kwa wachungaji. Inasema walikuwa wamekazana kuwalazimisha watu wa Mungu kuikufuru sabato yake. Sasa wanahukumiwa na kushutumiwa kwa sheria hiyo hiyo walioidharau. Sheria ile wachungaji waliosema iliondolewa. Maana ukisoma kitabu cha Ezekieli 12:12 ama 20:12 inasema sabato ya Mungu ni alama ya watu wa Mungu. Wewe ukionekana na sabato, Mungu anajua, oh, huyo ni mtu wangu, hiyo hao ni watu wangu. Kama hauna wewe, njua uko na ile ya shetani ambayo ni 666 ama Jumapili. Sasa hao wachungaji wakipatilizwa maovu yao, Dada White anatoa unabii zaidi. Anasema mchungaji aliyeacha kweli ili apendwe na watu, sasa anatambua tabia na mvuto wa mafundisho yake. Ni dhahiri kwamba jicho la mwenye maarifa yote lilikuwa likimfuatilia kila aliposimama kwenye mibara, kila alipotembea mitaani. Hata waleo si ile andiko linatimia kwamba ukisikia siku ya leo Ng'ang'a amekunja hapo, watu wote wanapeleka macho yao hapo, wanataka kuona huyu Ng'ang'a ni nani. Anakuwa na kundi kubwa. Sasa hapa ndipo wanakuja kujuta sasa. Inasema kila hisia ya macho ya moyo, kila mstari ulioandikwa, kila neno lililotamkwa na kila tendo lililowafanya watu kutilia katika ngome ya uongo lilikuwa mbegu iliyotawanywa. Na sasa aona mavuno ya watu wenye huzuni waliopotea wakimzunguka. Hapo ndipo wasasa wanazungukwa hao wahubiri na wale waumini wao sasa. Wanawaambia nyinyi mlitupotosha. Angalia tunaenda kuangamia kwa sababu yenu. Bwana asema wameiponya jeraha ya binti ya watu wangu kwa juu tu, wakisema amani amani, wakati hapana amani. Kwa kuwa ninyi mmehuzunisha moyo wa wenye haki kwa uongo ambao mimi sikumhuzunisha, na kuitia nguvu mikono ya mtu mbaya, hata asigeuke na kuiacha njia yake mbaya kwa kumwahidi uzima. Hiyo ndiyo kazi yao, ilikuwa ni kuahidi watu uzima na kuwatia nguvu katika maovu yao. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli 12:26, makuhani wake hawakuwafundisha watu wangu kutofautisha Vitu vya kutumiwa na vitu visivyo vya kutumiwa. Hawakuwafundisha nguruwe ni kitu si ya kula, mbuzi, yaani hawakuwafundisha tofauti ya vitu vitakatifu na visivyo vitakatifu. Waliwafundisha nyinyi kuleni yote, Mungu anataka roho zenu peke yake. Mungu anahitaji kitu kingine, anahitaji roho zenu peke yake. Inaendelea kusema, ole wao wachungaji wanao haribu na kutawanya kondoo za malisho yangu. Angalieni, nimewapatiliza uovu na wa matendo yenu. Watu wanaoona kwamba walikuwa wamedanganyika wanashutumiana wao kwa wao na kuongoza katika maangamizo, lakini wote wanaoungana kwa pamoja kurudisha mashutuma yao makali juu ya wachungaji. Hapo ndipo wanapeleka hasira zao sasa, wanazipeleka juu ya wachungaji wao. Na wachungaji wa uongo ambao wamekuwa wakihubiri mambo laini wamewafanya wasikilizaji wao kubatilisha sheria ya Mungu na kuwatesa wale ambao wangependa kuitii. Sasa katika hali ya kukata tamaa kwao, walimu wao wanakiri kazi yao ya udanganyifu mbele ya ulimwengu. Sasa wale ambao walikuwa wameasi sheria za Mungu na kuhubiria walimwengu kwamba Mungu aliondoa sheria zake, hapo wanakiri kwamba Mungu ni mwenye haki na sheria zake zipo. Sasa baada ya hilo pigo, hapo ndipo sasa Yesu anarudi duniani, kwa sababu hiyo ndio njia peke yake. Maana watu wangekufa wote, ama Yesu angerudi kabla ya mto Frati kukauka, ama kabla ya mafundisho ya uongo kukauka kabisa kabisa, watu watakufa na wataaga dunia, lakini hawatakuwa wametosheka. Watakuwa na lawama kwamba tumemtumikia huyu Mungu, lakini dakika ya mwisho ametuangamiza. Lakini Biblia inasema Mungu ni mwenye haki. Sio kwamba Mungu hana nguvu siku ya leo ya kutuokoa, maana Biblia inasema kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, Mungu alikuwa anajua huyu ataona uzima, huyu hatauona, huyu atauona, huyu hatauona. Kwa hivyo alikuwa na nguvu, lakini Mungu ni mwenye haki, lazima akupe nafasi yako ili kwamba siku ya mwisho itakapofika, siku ya kehama, ukienda kuingia jikoni utasema mimi sijui, mimi nililazimishwa. Hapo utakuwa unaona kabisa kabisa nimeangamia na nimeangamia, maana kile ulikuwa umeshikilia Mungu sasa amekiweka dhahiri na huwezi kujitetea zaidi. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa hilo fundisho. Sijui kama umelielewa zaidi. Ni fundisho ambalo sio rahisi wengi kulielewa pindi utakapotumia Biblia na Biblia ijieleze peke yake. Matendo ya Mitume, Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 15 inasema, na nisiporudi mjue jinsi wapasaji kuenda katika nyumba ya Bwana iliyo kanisa la Bwana, nguzo na msingi wa kweli. Kanisa la Bwana ni nguzo na msingi wa kweli. Kweli nayo ni nini? Yohana 17:17. Neno la Mungu ndilo kweli. Kwa hivyo msingi wa watu wa Mungu, msingi wa neno la Mungu ni maandiko peke yake. Kwa hivyo tunapochunguza maandiko yanapaswa yajieleze yenyewe kwa yenyewe. Si kusoma andiko moja unaweka Biblia sasa unaanza kupeana story, sijui ikaenda ikawa ikatembea ikawa. Kwa hivyo namshukuru Mungu